Katika mawingu. Tupe hapo Marisa, tupe.
Yeah. Yeah.
Kidogo na tuonyeshe ambacho akifanya Beyonce hapo.
Wimbo wake unavyoanza ni ameimba mwanaume, lakini maneno yanayotamkwa ni ya Kiswahili, kwa sababu pia Watanzania wengi wamekaa wameusikiliza ule wimbo kutokana tu na yeye kuimba Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo King Kiba kuimba lugha ya
Kifaransa.
Kifaransa.
Kifaransa is not bad, kwa sababu kuna fan base pia anaitafuta.
You know?
Oh yeah.
Unaleka satana Clouds FM ureleke satana.
Ma.
Kwa maewa zaina. Najua kuna Wamasai mafansi zangu najua sasa
Yeah.
Wanakusikiliza.
sasa tuko hapa moja kwa moja sambamba mpaka mida ya saa 10 za jioni.
Umewakamata.
Na magenge genge tunagengesha tawala masarau kabisa. Sasa moja kwa moja naenda kucheza kibao kingine hapa maridadi.
Ngoja kwanza.
Sasa
Adamu umewakamata.
Big shout sana kwa Sitetereki pamoja na Tigo. Ai, tuko nao kwenye Hot 3.
Yeah, and shout out kwa Tigo, unao nafasi ya kuchukua simu janja saa hii, unao nafasi ya kushinda pikipiki, unao nafasi ya kuchukua Smart TV. Ni wewe tu pale ambapo utabonyeza hiyo nyota 147 nyota 00 alama ya reli, alafu the rest itakuwa ni history.
sure.
Kwa sababu kuna mavitu kibao. Adamu, unao nafasi ya kumchagua mtu mmoja tu kwenye contact list yako ukawa unalonga naye muda wowote bure kabisa kutoka Tigo.
Marisa.
Umeona? Lakini unao nafasi pia ya kubadilisha kila baada ya masaa 24. Umechoka na Marisa, unamchukua mtu mwingine. So ni wewe.
Wewe.
Haya mambo yote ni kutoka Tigo tu.
Unajua Tigo wanajua sasa kuna kuchoka hivi vitu yani.
Umeona?
Wewe tuko unaongea na Marisa all the time.
Sisi 51% kaka.
Kennedy na iko. So vigezo na masharti kuzingatiwa.
51% kaka.
Tigo level.
And love it. Ebane usitetereke, of course tuko nao hapa na cha msingi tu zaidi, future is very very bright, unahitaji shades. You know what I'm saying? Ikiwa tu umejipanga yani au kurupukii mambo. Of course na mambo ya kukurupukia zaidi ya kuaga ni mapenzi. Ya? Kwenye kutafuta hizo zinaitwaga haso, biashara hii imekwama, watafute njia hizo. Hizo ni njaro, yani watafuta kile ambacho nataka, lakini pale kwenye mapenzi. You know what I'm saying? Watu wengi ndio wanapodondokea pale. Mtoto umjui, unaona Melissa huyu hapa ni mafuta namna hii. Hey.
Marisa, anaitwa Marisa.
Umeona bana? Yani kama hivyo unajiingiza tu ujui afya status na vitu kama vile, sio ni vizuri mkionana mwende mkapime afya, mtembelee vituo vya afya ili ujue unafanyaje, sababu usikurupukie mambo.
Yes.
Yani kesho ni nzuri zaidi, you know what I mean?
Aha.
Tuko very blessed leo na moja, yani unajua Tanzania tuko very proud na Mbaraka Mwinshehe sababu alitupeleka international kipindi hicho na ni kwa lugha ya Kiswahili na Kifaransa pia.
Yeah.
Parler français kidogo lakini
Wewe.
oui, parler français, merci beaucoup, vizuri kabisa navyokuambia shalamwana bila kumpase na ngai pepe kale na amu. Mami kaa mbali na mimi. So tuko na mjukuu wake ambaye anaitwa Merisa.
Asante mdogo wangu, asante.
Ni
Marisa.
Ni Marisa.
Marisa.
Marisa, you know what I'm saying? Tuko na Marisa ambaye amerithi mikoba ya babu Mbaraka Mwinshehe.
Bwana we.
Huyu ni mtoto wa mjengoni Clouds kabisa hapa. Anaweza kuwa ni last born, afu wengine wote watakuwa ni watoto wa nje, you know what I mean?
Jamani, jamani.
Sababu anatupigia majingos hapa yani katika mawingu. You know what I'm saying? So shout out kwa Marisa in the building ya.
Yeah, pili. Yes.
Najua leo utakuwa na habari nzuri maana timu yako ni kubwa. What's poppin'?
Na huyu ni nani Adam tunamruka sana.
Karibu.
Basi sogea kwenye mic hapa.
Huyu atatambulishwa na Melissa. Sisi tunamjua Melissa, Melissa sasa hivi. Marisa, mambo?
Marisa, okay.
Poa.
Niaje, na wewe ni mrembo though. Hey.
Kani Adamu ulikuja kukutana naye before?
Nishakutana naye, hebu niache nimuingishe mtoto. Unatumia muda gani ukiwa kwenye kioo hivi ku make up yourself?
Binafsi mimi sio mtu wa kujipamba sana. I love being natural. Mara nyingi ikitokea mara chache ikitokea labda nikienda kwenye shughuli mbalimbali ndo unakuta nafanya makeup.
Must spend some time.
Yeah.
Na hata makeup yake ni simple kabisa, yani still unaiona face. Unajua kuna makeup zingine unampotea mtu, lakini Marisa
Jamani, mambo ya kumuongelea Gea, kipindi chake kimeisha. Unakuja kuongelea watu hapa mami.
mwache Gea anaonekana Gea hapaki
Adam.
Hebu tuendelee na Marisa bana.
makeup.
Ehe.
Ehe.
Ndo hivyo.
Asante mami, wewe ni na hivi sawa.
Mrembo.
Wanasema muziki unatokea kwenye damu. Kakangu najua una ndugu mwanamuziki. Si ndio?
Yeah.
Sasa imekuwaje unafanya muziki na uko kwenye damu? Dada yetu pale babu yake ndo alikuwa in charge.
Kwanza kabisa nilianza kupenda mziki before ya kufanya. Nilianza kupenda kwa sababu napenda sana kusikiliza mziki mzuri. Yes, kwa hiyo nilianza kusikiliza, hatimaye nikaupenda pia nikashawishika kuimba.
Nice one.
Yeah.
Wanasema kwenye familia yako, kwenye familia yenu, ukiwa mtu wa kwanza kuanzisha kitu fulani ambayo hajawahi kuwepo kwenye familia, yani wewe ndo unakuwa ile in charge, you know what I'm saying?
Yeah. Kitu. Yeah.
So shout out kwa wachomvu wote, ma presenter wa Nabii.
Oh.
Hello. Da, I made it.
Hivi kuna ndugu zako inabidi bana soma uje kuwa kama kaka Mchomvu.
You know what I'm saying? Ah, watatokea vimbwelembwe mbele huko anamwambia mimi presenter ni kama mjomba nakuaga.
Babu yangu.
Ni kama You know what I'm saying? So shout out kwa Marissa ambaye babu yake alikuwa ni singer moja mzuri sana.
Absolutely, man. Sure.
Hiyo umeitoa kwa your grandpa ama ni talent ambayo unayo na uliijuaje?
Mimi babu yangu Mbaraka Mwinshehe ni anaimba. Mama yangu anaitwa Taji Mbaraka Mwinshehe, anapiga bass guitar na kuimba.
Ndio. Yeah.
Baba yangu anaitwa Liston Maina, anaimba na bendi yake, anapigaga sometimes pale Mikocheni.
Okay.
Yeah. Pia baba yangu mkubwa ambaye tayari alishafariki alikuwa Msondo Ngoma, anaitwa Joseph Maina, anaimba. Yeah, kwa hiyo
Tupate picha vikao vya familia inakuwaje?
Bwana. Babu anapishana mavokale tu.
Kwamba jamani tusale kwanza kidogo. Kabla ya kusali pambio. We.
Mmeisha.
Tunashindana vocal tu hapa.
yeah, kwa hiyo yani kipaji sio ya kwamba nimechukua kwa babu. Ni from yeah.
Everybody in your family. Wow, nice one, nice one.
Na hata ambao wadogo zangu wananifuata pia nao wana vipaji.
Familia ya vipaji. Wako umo umo.
Bana.
Amfikiri kutengeneza Jackson 5 kama ilikuwa kina Michael Jackson na nyinyi mtengeneze familia yenu ya sijui nini nini.
Nadhani kwa kitu ni tayari kipo, ni muda tu kufika na kutoa kazi yetu ya baba, mama na mtoto.
Wow,
Yeah.
Can't wait to hear that.
nice.
Kitu kizuri hicho.
Hiyo ndio ilikuwa siku special. Yaani hiyo ndio siku nilikuwa nakuhitaji XXL. Leo umekuja kufanya nini?
Kama amewahi hivi eti.
Hey.
Sema yani hii itafuata Adam, lakini kumekuwa na yani kumekuwa kama na wimbi fulani la watoto wa kike kusema bana mimi nimechoka muziki sasa mimi naona tu niache na nini. You know, changamoto ni nyingi. Sisemi kwamba wewe haupitii changamoto, lakini ni kitu gani kimekufanya wewe hauja give up mpaka leo?
Kiukweli mimi naweza nikasema kwanza ni ushauri mzuri ambao niko nao kutokana na malezi ambayo nimekuliwa juu ya kufanya kipaji changu kikue. Mimi wazazi wangu wanakaa sana na mimi juu ya kunielimisha juu ya mziki. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi ni kukata tamaa kwa sababu mimi mwenyewe ninavyoishi ni wao ndo naowapa moyo kabisa juu ya kipaji changu. Kwa hiyo ningesema mimi ni give up na wao pia lazima yani itakuwa ni ngumu sana kwao. Yani ni kitu ambacho kitakatisha sana tamaa pia. Yeah. Pia changamoto always ni zipo. Changamoto ni zipo. Ni kweli unachokisema, changamoto ni nyingi mno, lakini swala la kukata tamaa nadhani ni kila mmoja ni ana moyo wake na fikra yake inapokuwa inaishia. Mimi sio mtu wa kukata tamaa.
Naomba Mungu unisamehe kwa hichi ambacho nitajaribu kukisema.
Amazing, amazing, amazing.
Amen. Labda unaweza kuta unasikia bana, ndoa ya msanii gani umesikia lini mara ya mwisho jamani?
Kwamba kuna msanii kaoa au kaolewa.
Ndoa kuvunjika huku.
Anaolewa yani.
Matu pete tu ndo zimetara.
Hey bana, harusi ya Rais ilikuwa kiboko.
Pete tu.
Wewe hujaona ya nani wewe? Ya Dayna Nyange je? Wacha wewe, ya Nandi ndo kiboko wewe, subiri ya Maua sasa. Wewe nakwambia wewe. Hatusikii.
What's up?
Labda ndo wasanii wanaona kwamba lakini hawafanyi muziki ili uolewe anyway. Hiyo nao pia sio mambo.
Yeah, yani Adamu yani hiyo imekujaje yani?
Hiyo pia sio mambo, lakini najaribu kufikiri, ndio maana nilisali before.
Alikuwa anajaribu kufikiria.
Kwa kweli bora, you better, you better.
Hello. Yeah, najitambua. Sawa, nini ambacho umetuletea leo Marissa? Na utuambie hawa ni kina nani?
Okay, this is my teamwork. Naofanya nao kazi. Wengine amekuja nao Platform.
Anza na huyu hapa.
Huyu anaitwa Platform. Platform, nimefanya naye wimbo wa African Queen. Yeah, tumeona tuna chemistry pia, tupo kwa Alonem mara nyingi tunakutana kwa sababu hamwezi mkakaa sehemu moja afu msifanye kazi pia.
Sure.
Yeah, so ni kama familia yangu pia. Yeah, tumeamua kufanya kazi pia, ndo imetoka lini?
Tarehe 15.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Safi, safi.
African Queen.
Inaitwa African Queen.
African Queen, yeah.
Yeah, African.
Mmepiga jalada ile you are my African Queen.
No.
Hapana.
Kaka huko imefuatwa melody ya ngoma gani ile ya
Tutasikia.
Tutaisikiliza labda hapo hapo kwa platform.
Jamaica, you know. Amazing.
Ulichokiimba ama ulichoimba hiyo African Queen, unapenda kind of women ambao ni African blacks ama wewe unapenda wanawake wa aina gani?
Yeah.
Weupe? Si umemaanisha
Actually mimi napenda sana. Yeah.
Mwana wa gitaa kule anasema kaka maliza.
Okay, actually napenda wanawake black.
in real life?
Yes, nawapenda sana. Ni mwanamke ambaye anavutia ukimwangalia, yani yuko natural.
Okay.
Yes, yani ni mwanamke ambaye yuko beauty.
Beauty.
Anavutia sana. Different na wengine.
Hapo namzungumzia nani?
Ndo nilikuwa nasubiria.
Okay, namzungumzia mwanamke ambaye ni black beauty.
Ambao wewe unamkubali yani.
Yes, mimi nawakubali sana ma black beauty.
Are you taken?
Black Beauty.
Yeah.
Adam, mbona kama hey.
Hivi mwanaume anakuwa taken pia? I take the bana, wewe umechukua hujachukuliwa.
Na ndo nitaka nimuulize
I took the.
Taker.
Adam, kwa nini unajua ameuliza labda kama tayari uko kwenye relationship na nini. Hemedi PhD alisha kusema kwamba ye ndo handsome yani kwenye hii industry ya Bongo Flava.
Yeah.
Wewe Wanamuziki wengine wote?
Na kutahadharisha kabla hujajibu, Emedi ana muda. Yaani nikutahadharishe, utakachokijibu hapa jua ofisa atakuja baadaye, alafu ukae kwa kutulia.
Yeah, okay, kwa kizazi changu cha sasa hivi, sio Tanzania tu, East Africa kwa ujumla. Yes, mimi ndo kijana ambaye niko na muonekano. Yani yes, mkali wao naweza nikasema hivyo.
Mkali wao, au sio?
Kwa hiyo sio Tanzania tu, East Africa kwa ujumla.
Kaka na muonekano na nini tunataka ngoma kali.
Yeah.
We ready, right?
Yani kuanzia muonekano mpaka ngoma. Yeah.
Kuna kijana mmoja anatokea maandishi matatu hapo TMK.
Twende sasa.
Hivi ninavyokuambia. Hajapewa cheo hicho lakini akajiita mwenyewe saa. Ana muda wa mambo ya uzuri. Akajimba kwanza mwenyewe. Katokea kada kimoja kakacha kunyonyesha.
Amechanganya ndo akakabala.
Samani dada, mimi sifanyi muziki kutangaza uzuri. You know what I'm saying? Hiyo ni kipindi, hiyo ni era hiyo, lakini era hii yani unaambiwa yani East Africa Mashariki na Kati.
Hela hii. Yeah.
Nobody can touch me, you know what I'm saying?
Bana, Marisa amekuja na mshikaji anapiga gitaa pale.
Wow.
So hii ambayo tunasikiza kwenye gitaa ni ya acoustic version ya ngoma gani au ndo ngoma ipi?
Okay. Nimekuja kutambulisha wimbo wangu mpya unaitwa Naungaunga. Naungaunga umeelezea hali halisi ya maisha. Always watu tunaunga sana kiukweli.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Mimi napenda sana kwenye ngoma natoa love, natoa za nini za nini, lakini napenda pia kuimba nyimbo za inspiration.
Unaandika mwenyewe?
No, naandikiwa.
Okay.
Yeah.
Bana, wakati tunaenda tunaanza na Unga Unga, unaanza na African Queen.
Nice. Tuanze African Queen,
Tuanze African
Yeah.
yes.
Queen, yeah.
Lakini
African
Tujue safari
pia
Queen, eh?
yenu.
tuwakumbushe tu watu ambao tusikiliza zile jingo nasikia zina drop every top of the hour, ni sauti ya binti huyu Marisa hapa, you know what I'm saying?
Marisa, tupe kidogo jingles, kidogo watu wajue ndo wewe kidogo.
Na kabla hujaimba tukupongeze tu, hongera, umefanya kazi nzuri sana kwenye album ya Darasa.
Oh yes,
Asante sana.
Yeah.
yes, yes, yes.
Noma mzee,
Asante sana.
Nipe hawa top.
muda.
Tupe hawa top up kidogo.
Nipo kileleni, mwenge unawaka, bendera yetu ipo, imetawala amani, furaha na upendo ndiyo sifa yako.
Fish.
Mshale wa saa unaposogea, endelea
Tanzania ya
Kuwa unachotaka.
kuona chotaka. Yeah.
Yeah, yeah.
Inanukia Tanzania hatuna
Tanzania.
Break it down, say.
ukabila. Yeah, yeah.
Yeah, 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 yeah.
Ah, mami usituharibie jingo. Hey, yeah, hiyo ni ya hiyo kuio.
Oya, gitaa hili hapa.
All right, tuko live and direct all the way kutoka XXL on your radio. Wow, beautiful day Tuesday.
Yes.
Anaitwa Marisa and this is live and direct kutoka kwenye mikono ya guitaristic sijui kitu gani. Enjoy.
Bana, tunaanza na African Queen, right?
So Marisa pamoja na platform.
Chukueni mic.
Okay.
Chukueni mic tuendelee. Chukua mic mshikaji wangu. Let's go.
Yeah. Yes. Ooh, baby. Yeah. Vile mami amenuna kwenye kiti alipokaa. Naona sasa na nimeshatumana ya kutolea. Hey. Wewe isiingie kwenye hii fani mami. Ladies and gentlemen, Marisa.
Yeah, yeah. Mwenzakoro bado iko mkononi. Yeah. Asina mbele wala nyuma sioni. Kunichanganya.
Yeah, what? Mr. Handsome Man, what's going on?
Yeah. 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 Mwenzakoro bado iko mkononi. Yeah. Asina mbele wala nyuma sioni. Alo nazidi kunichanganya, nikikuona kinywa nazidi kuka hapa hapa kwaja. Hata kusoma A nashindwa kutaja.
Umeumbwa kwa udongo, rafudhi Kenya mara mixa Kikongo. Aradha bendi ya msondo, umeniweza mama umetibua nyongo. Wanakutekenya utekenyeki, kwenye biti napendaga baby unavosheki.
Okay.
Hilo body basi dai tukate na keki, wasopenda sakafuni wakapige deki, my lady. Yeah. My African queen, te amo, te amo. Yeah. Nepubane na pini usichome sindano. Yeah, you're my African queen, te amo. Yeah, nepubane na pini au usichome sindano.
Sindano.
Oh, yeah, yeah.
Yeah. Oh.
Oh, yeah.
Ushanipiga shaba nahisi kudedi, pandisha jari gari langu fundi gereji, nimeshabaga pakia mabegi kama nikigoma kwenda chapa mjini.
Ashaba, pandisha jikigari, pakia mabegi.
Crazy.
Ona, ona,
Ona kama kautelezi
wena wena, sitetemeki, kiloki nafunga neti,
you and I, kwenye baridi sitetemeki, kwenye mvua kinafunga neti, my baby tukate na keki, wasopenda sakafuni wakapige deki, my baby,
kwenye oh my baby, no.
my African king, te amo,
Te amo, te amo, baby.
wajua kungoja chini, oh baby, my African king, te amo, te amo, wajua kungoja chini, oh baby, no.
Chini, oh baby. What? Yeah. Hey, no. Wanakutekenya utekenyeki, kwenye piti napenda kapepe unavosheki, ilo body basi dai tukata na keki, wasipenda sakafuni wakapiga deki, my baby.
Oh baby,
Ooh.
te amo, te amo, wajua kungoja chini, oh baby, hey yeah.
Oh, ladies and gentlemen, anaitwa Handsome Boy wa Mami Baby in the house.
Yeah. Hey.
Ah, Adam, come on, come on, come on.
Come on hiyo kwio.
Anaitwa Platform.
Anaitwa Platform bwana. Ni nini?
Hii ni duet, right? Ya pamoja, ngoma ya pamoja eh? Duet wamefanya hiyo, imesikika kwenye XXL, inaitwa African Queen, ameshirikiana na Marissa, lakini pia tuko tayari kusikiliza ngoma mpya ya Marissa. Hivi hiyo ngoma tukisikiliza, yani kwa sisi watoto kiume tunapata zile wanaita goosebumps.
Goosebumps.
Yeah.
Tunapata?
Yeah, mnapata.
Hapana. Unasema unaimba mapenzi na unaimba nyimbo za
Kaka.
Inspiration.
inspiration ya.
Yeah.
Hii inakuja ni gani?
Kwani tukizungumzia na unga unga, tukiwa tunaunga unga ni inspiration, si ndio? Haina mapenzi.
Ehe. Ah.
Unga unga ipi sasa? Maana
Kimaisha damu.
unga unga mwana ile.
Kama maisha.
Sema unaweza ukaungaunga hata
Yaani kama vile ambavyo mimi nilivyonunua juice yangu leo ikabaki change, mami ukadandia na ukachukua juice nyingine.
Hiyo sasa hiyo ni Adam, mfano gani huo?
Unga unga hiyo au ipi?
Bana kaka, kumbe ni hivyo.
Mami na anaunga. Mami ni anaunga.
Weka kuna mtu unamsema huko sawa. Wewe sio mimi.
Kishkwambi, kuishi kwa mbinu. Au sio? It's a brand new joint all the way kutoka kwa beautiful girl. She goes by the name Marissa, by the way.
Yeah.
Yuko na kipande cha brother hapa.
Handsome.
Au sio bana? Sawa, tusikie hiyo ngoma. Unga unga inspiration song.
Sasa anaipiga na guitar live au unaipiga?
Kwanza nipige acoustic then tutasikiliza yenyewe.
Okay.
Tuisikilize yenyewe, yes. Tuifeel hiyo vocal kwanza.
Sasa tuungie ule mua kaka. Tunaomba mua mmoja uje huku.
Aipigia hapa.
Aipiga hapo.
Hapa, yeah.
Unaweza ukaipiga hapo hapo. We good.
Hapa pa.
Asante. International DJ anatuletea gita pale.
Anasimama kama fundi mitambo kwa kipindi hiki, mabibi na mabwana.
Asante kaka wangu. Ndio.
DJ ambaye Kennedy hawezi kumkaribisha nyumbani. Maana ofisi inaonekana inapendelea.
Nakwambiaje?
Office is not fair.
Turufa!
Huyu kwa nini ana afya hii na huyu ana afya hii?
Kaka, tuendelee kuungaunga chana na damu twenzetu. Marissa, brand new joint kwenye XXL. Na unga unga.
Ooh, hey, oh. Barua ulioituma imefika mama, nimeipata, imechoma na moyo na nyuma. Nafika wiki natamani nipate mwanao, nirudi nyumbani nikutunze, tuzikwepe dhiki na vilio.
Maisha ya kushindia punje huku mjini, maisha yangu rafiki yake ni kilio. Tamu hakuna chungu kwangu, kila siku matukio. Mama huku mjini ni kisanga, ambalulu ameitwa BASATA. Yangu ya chini so kitanda, godoro kunguni ni kung'ata, ila bado naunga naunga eh. Naunga unga, sina kodi ya nyumba naunga eh. Naunga mama bado naunga naunga eh. Sina kodi ya nyumba na nivae. Mama bado naunga naunga eh. Naunga unga, sina kodi ya nyumba naunga eh. Mama bado naunga naunga eh. Vazi langu mtumba ndo ning'ae.
Maisha tunakupa hadharani ndani ya XXL. Na kodi hajalipa anaunga
Unga unga. Naunga unga.
Na hatupo hapa kwa ajili ya kumdhalilisha mtu, ni kawimbo tu.
Naunga unga.
Umekula ada ya mwanao kwamba wewe ulikuwaga mwanafunzi.
Naunga unga.
Haya, wale wa vibomu vipi?
Naunga unga.
Ah, bora nende zangu kwa shayo. Naunga unga.
Yeah.
Yo, hiyo ni acoustic version, right?
Yeah.
Eh bana, big shout sana kwa jamaa wa gita wongo.
Nyama kabisa.
Kakaangu.
Da. Mika
Kaka unasema?
Haya makofi tulizopiga ndio hivyo hivyo. Biti inaondoka kwang kwang kwa kwang kwang.
Umepatia mno.
Hey, yeah.
Tumeisha.
Umeungaunga umepatia.
Kaka.
Ndio nyie mnashikashika nyanya mnanunua bilingani.
Eh bana, brand new joint ya Marisa unasikiliza sasa hivi. Baada ya hapo tunaingia nje ya chaki na James.
Yeah.
Turupa turupa, we got Serengeti Light. Let's go.
Barua uliyoituma imefika mama, nimeipata, imechoma na moyo umeniuma, yapita wiki buku na saa, tamani nipate mwanao, nirudi nyumbani nikutunze, nisikwepe dhiki na vilio, maisha ya kushindia punje, huku mjini maisha yangu rafiki yake ni kilio, tamu hakuna chungu kwangu, kila siku matukio, mama huku mjini ni visanga, ambalulu ameitwa BASATA, lala yangu ya chini so kitanda, viroboto kunguni ni kung'ata, ila bado naunga naunga eh. Naunga unga, sina kodi ya chumba naunga eh. Naunga unga, mama bado naunga naunga eh. Naunga unga, vazi langu mtumba ndo ning'ae. Naunga unga. Naishi kwa imani yake baba, minoksi mikosi imeniandama, ndo tena kuja tapata kesho, nikishtuka nipo leo, maisha yangu vichekesho kama movie ya video. Oh mama, wapi baba, au ndo nilikumbwa na tamaa, dhiki ya mali, tamaa ya gari, au ndo lipaga wanada. Mama huku mjini ni visanga, ambalulu wameitwa BASATA, lala yangu ya chini so kitanda, viroboto kunguni ni kung'ata, ila bado naunga naunga eh. Naunga unga, sina kodi ya chumba naunga eh. Naunga unga, mama bado naunga naunga eh. Naunga unga, vazi langu mtumba ndo ning'ae. Naunga unga.
Sema una
Naunga unga. Naunga unga.
Japo Simu yake haina bando, picha nyingi yeye
Naunga unga.
Lakini
Naunga unga.
Bana.
nyingi hazijachanika.
Asante mdogo wangu.
Unaunga unga.
Umeungaunga.
Nice. Kitu ambacho nimependa ile mwanzoni kabisa wakati unasema kwamba itakuwa ni inspiration songs, mtu anaweza kuona hey, design sasa tunakaa, unajua zile unasikiliza ngoma, lakini kingoma fulani hivi kina content ndani yake kwamba yo niko pahali natafuta na kukumbuka huku ni visanga, lakini at the same time unaweza ukabang nayo, yani ukacheza.
Kaungaunga kapatia. Yaani kingoma ninavyokiona baadaye sehemu fulani, chimbo fulani, Serengeti Premium wakati inashuka ndo
So
Unaunga unga.
na wanaungaunga na waangalia
Wewe.
Sasa hapo hapo hii ngoma ni kali sana. Ni kali sana. Lakini ina upande hizi mbili. Kuna sehemu itakuwa ina advantage ya kuona kwamba it's okay maisha ya bwana.
Kuna kukwama nini, kuna yani unaunga leo na kesho inakuwa kesho kutwa hamna noma.
Sure.
Sasa kuna wale ambao wanatumia advantage, yani kwamba yani mimi naoza.
Sasa.
Yani kuungaunga ndo wenyewe. Umeona bana?
Kwa mfano
Washanga mtu ana celebrate yana kitu ni naunga unga yani, you know what I mean? Sasa that two sides, take care of yourself.
You know, bana tuko na Serengeti Premium Light, tunamsogeza James Tupa Tupa nje ya Chaki kana sisi.
Nje ya Chaki kwa hisani kubwa ya
Serengeti Light, the only light with a bite.
Tafadhali kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa walio na umri chini ya miaka 18.
Vipi mshikaji wangu? The light with a bite?
Sidhani.
Chukua moja bro, yani hautojutia.
Sawa, acha nijaribu.
Hii hapa.
Ouch! Sijawahi pata light yenye ladha ya bia.
Haswa ndiyo maana inaitwa The Light with a Bite. Vipi, umeikubali? Safi sana.
Na sasa inapatikana kwa shilingi 1500 tu. Serengeti Light, the only light with a bite.
Tafadhali kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa walio na umri chini ya miaka 18.
Boxer 125 mpya yenye nguvu ya kudumu, imeundwa kwa uaminifu ambao unafurahisha. Toka zama za kale, injini yenye nguvu, gia tano inafurahisha. Milima na mabonde sio tatizo. Chese Boxer 125 kila wakati. Boxer 125 masafa marefu. Boxer 125 kila wakati. Boxer 125 masafa marefu. Boxer 125 kila wakati. Boxer 125 masafa marefu. Boxer 125.
Tupigie kupitia 0800710060 na ujipatie Boxer 125 leo. Bajaji Boxer 125, nguvu ya kudumu.
Kaka, nikuhudumie nini?
Nataka bite.
Oh, kuna mishikaki ya samaki.
No.
Kuku choma.
Hapana.
Mbuzi. Sasa unataka nini?
Nataka
Ouch!
Na sasa inapatikana kwa shilingi 1500 tu. Serengeti Light, the only light with a bite.
Tafadhali kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa walio na umri chini ya miaka 18.
This is extra, extra large.
James Turupa Turupa yuko hapa kwa ajili ya nje ya Chaki. Lakini kabla ya kuendelea James, nadhani pia inabidi tufahamishane na wanafamilia wanaotusikiliza sasa hivi. Hii ni kutokea kwa familia ya marehemu kaka yetu Ilunga Halfani, Juma aka Sipwa. Inapenda kuwafahamisha ndugu, jamaa na marafiki wote kwamba leo kutakuwa kuna hitma ya kumwombea ndugu yetu, rafiki yetu mpendwa CP, ambayo itafanyika leo tarehe 19 pale nyumbani kwao Magomeni Usalama saa 10 jioni. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa na nafasi yeah, tumemaliza XXL tu.
Ambapo ndo muda huu yani, kwa mtu unaweza ukaanza kujongea. Yes.
Very true. So unaweza ukasogea pale kwa ajili ya kuweza kumwombea dua ndugu yetu. Umeona eh?
Amen.
Yes. Turupa.
Yo. Bana.
Yeah.
Wenyewe wanasema Mungu ampumzishe mahala pema peponi.
Sure.
Ama roho yake ipumzike mahala pema peponi mshikaji wetu. Lakini wakati hayo yakitokea, nawakumbusha tu washikaji zangu ambao wanasikiliza XXL sasa hivi.
Yeah.
Leo Jumanne fulani imeshafika mida ya kujiachia na vitu kama hivyo. Nawakumbusha tu kwamba kama ulikuwa haujui na kujuza zaidi kwamba bei ya Serengeti Premium Light ni shilingi 1500 ama bukujero tu. Ukiingia kokote unaona bwana, unamwomba mnyama unamgonga. Kama sikio sisi tuko zetu kwa Bilali, kwa Bailo.
Wewe, Kapteni yule
dondosha mnyama. huyo, dondosha mnyama. Kwa hiyo ni bukujero tu au vipi?
Asante.
Fresh. Na nazungumzia Serengeti na nakumbusha kwamba kama una miaka chini ya 18 hairuhusiwi si kwa ajili yako. Hairuhusiwi kuuzwa hapo. Na kunywa kistaarabu. Sio dalidali tena mboga nyumbani hujaacha. Wapi wapi? Kausha mdogo wangu. Serengeti wamewadhamini Taifa Stars kwa maana ya CHAN. Na CHAN wanakiwasha leo dhidi ya Zambia kwenye michuano ya wachezaji wanaocheza ndani ya nchi zao. Kwa hiyo michuano fulani mizuri kule Cameroon. Nitakuja na taarifa zaidi kesho.
Hatuungiungi lakini
Hatuungiungi. Zambia safari hii wataungaunga.
Kwa nini?
Sababu mziki watakutana nao na Stars. Tuko vizuri sana. Unaona bwana, kwa hiyo itabidi wapambane, waungeunge, wajiungie hali zao. Ndio hivyo.
Bwana Marisa, thanks for your time.
Thank you.
Tunategemea video au ndo tunakaa baada ya mwezi mmoja tunapata video?
I think by kesho tutakuwa tayari tushaiweka kwenye all digital platforms.
Okay.
Yeah, bila kusahau maana Ku appreciate wote ambao teamwork nilofanya nao kazi tulofika hapa, bila kumsahau songwriter Chap Kontawa, producer Aloname, yeah, kwa appreciation lazima.
Tukikupa nafasi ya kumwandikia msanii mmoja mkubwa tu nyimbo mmoja tu, unatamani kumwandikia nani?
Msanii mkubwa. I wish
Yuko mainstream nini?
Alikiba.
Nice.
Yeah.
Haya.
Na sio kumwandikia tu, hata kufanya naye kazi.
Na hilo ndo kubwa. Na hilo mimi ndo nalo wish.
Haya bana, asante platform.
Alikiba atakuwa amekusikia, of course. Yes. Na limeisha.
Na anatambua uwezo wako.
2021 haikamiliki bila kuwa na collab ya Marissa na Alikiba.
Wewe kama dada huyu.
Amen. Amen.
Eh bana, asante kwa kusikiza Extra Extra Large Platform, asante kwa time yako na timu nzima ambao umekuja hapa studio. Kesho tena kuanzia saa 7 mpaka saa 10. We love you. Trophy Jones.
Hivi sasa ni saa 10 jioni na Tigo. Muda huu na kila muda ni nafasi ya kujazwa tena na Tigo unaponunua vifurushi vya siku, wiki au mwezi.
Mboni zimejaa umaridadi kwa kutazama uzuri wako, mapenzi yangu kwako yana idadi, kila siku na kuwaza wewe.
Mwenge unawaka, bendera yetu ipo, tawala amani, furaha na upendo ndiyo sifa yako.
Mshale wa saa ukisogea, Tanzania endelee kuona chotaka, visiwani karafuu inanukia.
Unachotaka mara 21.
Clouds, kuwa unachotaka mara 21.
Tunahitaji kuwa na mabilionea wengi wa Kitanzania.
Clouds, kuwa unachotaka mara 21. Bado jua halijazama.